Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Hope Channel, nitumie nafasi hii tena kukukaribisha tunapoendelea kujifunza neno la Mungu, na kabla hatujaendelea nikukaribishe tupate kuomba. Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu uketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru kwa upendo wako uliotukirimia nafasi ya uzima hata sasa. Tunakuja mbele zako tunapotamani kujifunza kutoka katika neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Karibu tena katika kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, kipindi ambacho tunaendelea kujifunza juu ya kitabu cha Ufunuo kwa sasa, kitabu ambacho ni kitabu cha mwisho katika Biblia kwa swala la uandishi, kitabu ambacho kinafunua mambo ya siku za mwisho, mambo yajayo na yale tunayoendelea nayo, maana tunaishi katika nyakati za mwisho. Kitabu ambacho Mungu anapokileta kupitia kwa Nabii Yohana, anatoa maelekezo yake kwamba watu watakaokisoma watapata heri na wale watakaokisikia kikifundishwa watapata heri, maana mambo yaliyomo katika kitabu hicho hayapaswi kufungwa, yanapaswa kufunuliwa kama jina la kitabu lilivyo. Maana tunasoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kabisa na ile fungu la 3 kwamba heri asomaye na wao yasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho Mungu anatamani tukijifunze, tukielewe. Ndiyo, ni kitabu kilichojaa mafumbo mengi, lakini Mungu ameyafunua kupitia historia, maana mengi yaliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo yamekwisha kutimia, na sehemu nyingine tunaendelea nayo na mengine yatakuja, kwa kuwa yale yaliyosemwa nyuma yakwisha timia na mengine tunayaona. Imani yetu ni kwamba na hayo yaliyobaki yote yatatimia. Na katika mwanzo kabisa anasema ya kwamba kitabu hicho kisomwe, kitabu hicho kisikilizwe. Lakini anapomaliza sura ya 22 pia fungu lile la 10 anasema, akaniambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Wakati wa kitabu hiki kusomwa, wakati wa kitabu hiki kuhubiriwa umekaribia. Ni wakati wake sasa kitabu hiki kukijifunza, kila mtu mmoja mmoja kujifunza kitabu hiki. Na tumekuwa tukijifunza hatua kwa hatua. Tulianza kukijifunza kwa kuangalia ujumbe muhimu sana, ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao umeainishwa kwamba ndio nanga ya watu wa Mungu katika nyakati zetu hizi za mwisho. Ni kwa sababu dunia tunayoishi utashuhudia na kuhisi misukosuko mikubwa kuliko hata uliowahi kuisikia inakuja mbele yetu. Na ni misukosuko ya kimwili, misukosuko ya kiroho pia. Misukosuko itakayofikisha mtu katika mazingira ambayo anaona kama anakwenda kuangamia kabisa. Hata ni misukosuko itakayolitikisa kanisa la Mungu. Ila Mungu alitupatia ujumbe wa malaika watatu kama nanga kwa watu wake. Watu wake watakapousoma na kuelewa ujumbe wa malaika watatu, watasimama imara katika kipindi hiki cha mwisho. Lakini pia tumeanza kujifunza tangu sura ya kwanza kitabu hiki ambacho kimeubeba huo ujumbe wa malaika watatu, kitabu hiki ambacho kimebeba nanga ya watu wa Mungu. Tumeanza kukisoma tangu sura ya kwanza, tunaendelea na leo tunajifunza katika ile sura ya 6. Tumeshajifunza sura zingine zilizopita, lakini katika sura ya 6 ya kitabu hiki leo tunaendelea kukijifunza. Sura ya 5 ilituonyesha kwamba kuna Nabii Yohana alionyeshwa kule mbinguni kitabu ambacho Hakuna aliyeweza kukifungua. Kitabu cha ajabu ambacho hakuna awezaye kukifungua kwa walioko mbinguni na hata walioko duniani. Na hiki ni kitabu ambacho kimebeba mambo yote ya dunia, kimebeba historia yote ya dunia, kimebeba mpango wote wa wokovu, kimebeba hukumu iliyotolewa kwa ajili ya shetani baada ya kifo cha Yesu pale msalabani. Tukaona ya kwamba hicho kitabu cha ambacho hakuna aliyeonekana wa kuweza kukifungua wa mbinguni wala wa duniani ni kitabu cha pekee sana, ila yupo Kristo mwana kondoo aliyechinjwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Yeye alionekana anastahili kukifungua. Yeye ndiye aliyeleta ukombozi wa hayo yote yaliyoandikwa humo. Yeye ndiye ameleta tumaini jipya kwa wanadamu. Yeye ndiye ameleta njia nyingine, njia ya wokovu kupitia ukombozi wa damu yake. Na kwa sababu hiyo Yohana akaonyesha kwamba yupo Simba wa Yuda, yupo Simba wa Yuda, Simba wa kabila wa Yuda anayeweza kukifungua kitabu hicho. Labda kabla hatujaendelea, tusome mafungu machache kutoka kwenye sura tuliyojifunza juu ya sura ya 5 tuliyojifunza katika somo lililopita. Ukianzia lile fungu la kwanza, anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa na ndani ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Na fungu la pili anasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja mihuri zake? Fungu la tatu anasema, walakini hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Sio tu kukifungua, hata kukitazama kilivyokuwa, hakuna aliyeweza. Na fungu la 4 nasema, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua kitabu hicho. Ndipo akapata tumaini kwenye fungu la 5 kwamba na mmoja wa wale wazee wakaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda. Hapa anatajwa Yesu Kristo, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7. Kwa hiyo hicho kitabu ambacho ni kitabu cha ajabu ambacho asingeliweza kukifungua mtu mwingine isipokuwa Yesu Kristo, tumeonyeshwa ya kwamba kimefunguliwa sasa. Na leo katika sura ya 6 tunasoma juu ya kuifungua ile mihuri 7 ya kitabu hiki cha ajabu. Tunaanza kujifunza jinsi mihuri ile ilivyofunguliwa na nini ilikuwa ni siri iliyofungwa katika hiyo mihuri 7. Kwa hiyo leo tunajifunza katika sura ya 6 ya kitabu cha Ufunuo, na sura ya tunayoijifunza tunaweza kuiita ya kwamba ni kuifungua mihuri ya kitabu kile cha ajabu ambacho tulikiona katika sura ya 5. Hii sura ya 5 tulimuona Yohana ameona kitabu cha ajabu ambacho hakuna anayeweza kukifungua, hakuna mtu aliyeonekana kukifungua. Na tuliona kitabu hiki kiliandikwa ndani yake hukumu juu ya shetani, hatima ya jamii yote ya wanadamu, lakini na siri za mambo yajayo. Ndiyo maana Yohana alipoona kwamba hakuna mtu anayestahili kukifungua wala kukitazama, basi alilia, kalia sana, na ndipo akapata faraja ya mbinguni kwamba simba wa kabila ya Yuda anastahili kukifungua hicho kitabu, kama ambavyo tumesoma kwenye lile fungu la 5, sura ya 5 na lile fungu la 5, anasema, na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye kabila wa Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake 7 ambazo zinaonekana kutoweza kufunguliwa na mtu mwingine isipokuwa huyo simba wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo leo tunapoendelea kujifunza juu ya hii mihuri 7 iliyofunguliwa, Inawezekana tusifike mwisho, lakini sehemu tutakayojifunza ni juu ya hii mihuri saba, maana yake na namna ambavyo ilifunguliwa na nini kilikuwa kimefungwa ndani yake. Kwa hiyo sura ya 6 ya kitabu cha Ufunuo kwa kifupi ukiisoma inarudia vipindi vyote vya safari ya kanisa la Mungu katika historia ya dunia. Yaani ile mihuri inayofunguliwa ni kama tunaonyeshwa kwamba kilichokuwa kimeandikwa ndani yake ni historia ya safari ya kanisa la Mungu duniani. Kanisa la Mungu limesafiri katika ulimwengu huu kwa muda mrefu. Hasa historia inayotajwa katika kitabu hiki ni ile inayoanzia kwenye wakati wa baada ya Yesu kupaa mbinguni na akaliacha kanisa lake kwa mitume. Sasa tangu miaka hiyo mpaka sasa, historia hiyo ndio iliyokuwa inafunuliwa, kwa sababu ni historia ya kanisa katika kipindi cha wakati wa Agano Jipya, kipindi cha Kristo, kipindi baada ya ukombozi kupitia kwa Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo ni vipindi ambavyo utaona katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mpaka sura ya 3 imetajwa kwa kuainishwa. Makanisa hayo ambayo Yohana alionyeshwa yametajwa kwa kuainishwa. Tangu kanisa la Efeso mpaka kanisa la Laodikia ambalo pia tumejifunza habari zake. Na sasa siri iliyofungwa katika hicho kitabu cha ajabu ni namna kanisa hili litakavyosafiri katika vipindi mbalimbali. Tulipokuwa tunajifunza habari za makanisa saba, tuliona ya kwamba Mungu alichukua mfano wa makanisa halisi yaliyokuwa kule Asia ndogo, kama yanavyotajwa kwenye Biblia, ndivyo yalivyokuwa. Ni ndani ya miji ile, kuna mji wa Efeso, kuna Smirna, kuna Pergamo, kuna Sardi na kadhalika. Miji yote hiyo kulikuwa na kanisa la Mungu liko hapo na watu wa Mungu wanaabudu. Lakini Mungu alichukua tabia na mazingira ya maeneo yale kuyafananisha na vipindi vya safari ya kanisa la Mungu tangu mwanzo wa kanisa la mitume mpaka mwisho wa historia ya dunia. Na sasa kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 6 kinaleta muhtasari wa safari ya kanisa la Mungu katika vipindi hivi vyote saba. Kipindi kilichowakilishwa na kanisa la Efeso, kipindi cha wakati wa mitume na baada ya mitume, na safari ya kanisa mpaka Laodikia tunayoishi sasa ndiyo iliyotajwa kwenye hicho kitabu. Kisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 6 ukaanza na lile fungu la kwanza mpaka la pili, anasema kisha nikaona napo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Na ile fungu la pili anasema, nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda anauta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Yaani wale malaika walioonekana juzi tu, wakati tunajifunza somo lililopita tuliona kwamba kwenye kile kiti cha enzi kulikuwa na malaika wanne wenye uwezo wa ajabu, malaika wenye uwezo wa kuona bila hata kugeuka, na kiti kile kimezungukwa na wazee 24. Sasa hao malaika wanne ndio wanaoita hizi farasi kutoka. Na farasi wa kwanza anatoka akionekana ni farasi mweupe, yeye aliyempanda ana nguo nyeupe, lakini tafasiri yake inaonekana ya kwamba amepewa taji naye akatoka ili ashinde tena apate kushinda. Hii kama ilivyo hata leo unavyojua mtu wa Mungu, muhuri umebaki kama kuthibitisha barua au kuthibitisha kwamba hiki kitu kimetoka kwenye ofisi maalum, lakini pia muhuri umebaki ukitunza kumbukumbu, yani ukifunga kufunga vitu katika namna ambavyo vitaonekana ya kwamba ni kama vilivyofungwa ndivyo vinavyobaki kuwa. Na Kuna vifungo vya aina mbalimbali vinavyofungwa hata serikali na seal zake ambazo ikizifunga inakuwa ni kama imeweka muhuri mpaka watakapofungua wenyewe. Na sura ya 6 inaeleza hii mihuri 6 iliyofunguliwa na Yesu, isipokuwa muhuri ule wa 7. Si sura ya 6 tunayoanza kujifunza itaeleza juu ya mihuri 6 iliyofunguliwa na kuelezwa maana yake, isipokuwa ule muhuri wa 7. Na muhuri wa 7 ambao tutaujifunza kwenye ile sura ya 8 unaonyesha maangamizo ya siku za mwisho, unaonyesha uangamivu wa milele wa waovu. Kwa hii mihuri 6 inayofunguliwa katika hii sura ya 6 inafunua historia ya kanisa la kweli la Kristo katika vipindi vyote 7 vya historia ya kanisa, juu ya vita kali iliyo na inayoendelea katika kati ya giza au kati ya nuru na giza linaloikabili dunia. Yaani historia inayoonyeshwa humu ni safari ya kanisa la Mungu katika vita ya kiroho, vita ya kati ya nuru na giza, kati ya shetani na Kristo, yaani kati ya utakatifu na uovu. Ni giza linaloendelea kwa muda mrefu na lilianza zamani na linaendelea tangu kule Edeni, wakati wazazi wetu wa kwanza walipoanguka dhambini. Kama utakumbuka kile kitabu cha Mwanzo kabisa, Mungu alipomwambia mwanadamu ya kwamba matunda ya miti yote unaweza kula, lakini matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, siku ukila utakufa hakika. Inasomwa hivyo kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2, ukianzia fungu la 15 kwenda la 16, anaeleza hayo ninayoyasema. Lakini inapofika sura ya 3 kuanzia ile fungu la kwanza, nyoka ambaye shetani aliingia ndani yake, shetani alimshawishi mwanamke na akala yale matunda kwa kumthibitia chia ya kwamba kila alichosema Mungu kwamba hakika hamtakufa, maana yake au badala yake maana yake ni kwamba hamtakufa. Mungu amesema mtakufa, lakini nyoka akaja akasema ya kwamba hamtakufa. Sasa tangu hapo kulizuka vita inayoendelea na ilihitaji mwokozi. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15, ilibidi Mungu aingilie kati tangu mwanzo kuweka uadui na kutabiri mambo yanayokuja mbele kuhusu ukombozi wa mwanadamu. Maana lile fungu la 15 la kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 3 linasomeka hivi. Mwanzo sura ya 3 fungu la 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Kwamba hata ilipofika mahali adui shetani amefanya urafiki na mwanadamu, ilibidi Mungu amtenganishe kwa kuweka uadui. Na uadui huo ni uadui wa kudumu. Kuanzia pale Eden, nyoka alisikia ya kwamba mwanadamu amepewa uwezo wa kuponda kichwa chake. Kwa hiyo akajua kama Mungu ndiye amesema ya kwamba nitapondwa kichwa, huyu mwanadamu amepewa uwezo wa kuniponda. Shetani akakimbia. Lakini pia mwanadamu naye akaelewa ya kwamba huyu ambaye ameshikamana naye kwa njia ya nyoka akimuongoza, amepewa uwezo wa kumponda kisigino. Ikawa ni njia ya kuwatenga Adamu pamoja na shetani waliyeshikamana naye baada ya kuwa ameungana katika dhambi. Lakini hii ni habari inayoonyesha vita itakayoendelea kwa muda mrefu, vita kati ya Mungu na shetani, vita kati ya Kristo na shetani mwenyewe kwa kipindi chote cha maisha ya mwanadamu akiwa hapa duniani. Na ndiyo maana unaona kifo cha Yesu pale msalabani ni kama kilimponda shetani kichwa. Lile tumaini la kumiliki ulimwengu, lile tumaini la kung'ang'ania na kudhani ya kwamba ulimwengu alioutwaa kutoka kwa Adamu utakuwa wa kwake milele, ikawa kama ndiyo njia ya kuponda kichwa chake. Na vita hiyo itaendelea mpaka ulimwengu utakapofika mwisho. Hapa tunajifunza habari za farasi wakiitwa njoo na wanatokea. Na farasi wa kwanza huyu tumeona ya kwamba ni farasi mweupe, farasi mweupe anayekuja na aliyempanda anauta na amepewa kushinda kwa kila hatua. Sasa farasi wanawakilisha wajumbe wa Mungu Kwa mujibu wa unabii, farasi wanawakilisha, maana kazi ya farasi ni kubeba mizigo au kubeba watu wanaokwenda kupigana vita au wanaopeleka ujumbe kama walivyokuwa wanatumwa hapo zamani. Chombo hicho kinachoitwa farasi au mnyama huyu farasi ndiye aliyekuwa chombo cha usafiri na kinachokwenda kwa kasi kwa nyakati hizo za uandishi wa Biblia. Sasa farasi anawakilisha wajumbe wa Mungu wanaotumwa na Mungu, aidha kwa ajili ya kuleta wokovu au kuleta hukumu kwa ulimwengu. Hawa wajumbe wa Mungu ni mfano ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 na lile fungu la 18, wakati ambapo wajumbe waliotumwa walikuwa wanatumia farasi, inasomeka hivi: basi mpanda farasi mmoja akatoka awalaki, akasema, mfalme asema hivi, je, ni amani? Yehu akasema, wewe una nini na amani? Geuka unifuate. Yule mlinzi akatoka akatoa habari akasema, yule mjumbe amewafikiria. Huyu mjumbe aliyekuwa juu ya farasi aliona amewafikiria hawa watu waliokuwa wanakuja kupindua ufalme huo. Huu ni wakati Yoram alipokuwa anakwenda kupinduliwa na Yehu. Sasa anasema yule mjumbe amewafikiria, lakini hakurudi tena. Hakurudi tena kwa sababu Yehu alimwambia usipeleke taarifa zingine, geuka unifate tukapigane vita. Sasa farasi inawakilisha wajumbe wanaotumwa. Wajumbe wanaotumwa kwa ajili ya kupeleka habari, na wajumbe mara nyingi ni watu ambao hawakuwa wanashughulikiwa sana katika vita. Yeye anapeleka ujumbe, anaweza akapewa ujumbe akarudisha. Kama hapa utaona Yehu hamuui ingawa ametoka kwa yule kwa adui yake, lakini anamwambia geuka unifate, uwe askari wangu, twende tukapigane vita. Sasa farasi wanawakilisha wajumbe, na mjumbe analeta ujumbe ambao aidha utaleta wokovu au utaleta uangamivu. Ukisoma kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza fungu la 19 na 20, anasema ya kwamba kama mkikubali, yani ujumbe unapokuja, Mungu anasema kama mkikubali mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Kwamba Mungu anapokuwa amenena jambo, Mungu anapokuwa analeta habari, Mungu anapokuwa analeta tangazo kupitia wajumbe wake, ambao hapa tunaona mfano wa farasi waliobeba watu wenye ujumbe. Mungu anatamani watu waupokee ule ujumbe. Watakapoupokea wataokolewa, wasipoupokea wanajiweka katika mazingira ya uangamivu, maana ni kama wanajiunga upande wa pili wa mtesi wa Mungu ambaye ni Shetani, kupingana na Mungu. Na hata ukisoma kile kitabu cha Thesaloniki wa pili na ile sura ya pili fungu la 10 hadi la 12, anasema ya kwamba na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Fungu la 11 anasema kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo wao, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Mungu anapotuma ujumbe kwa watu, anatamani ule ujumbe upokelewe. Kwa hiyo hawa farasi tunaojifunza habari zake ni wajumbe wanaotumwa kuleta ujumbe maalum kuhusu haya makanisa saba tuliojifunza hapo nyuma. Na jumbe hizi hazitofautiani sana na yale tuliojifunza. Nimesema ya kwamba kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 6 kinaleta muhitasari wa jumbe zilizoletwa kupitia makanisa saba ya Ufunuo sura ya 2 mpaka ile sura ya 3. Na kwa sababu hiyo Mungu anatamani ujumbe unapokuja watu waupokee. Hizi jumbe zilizoletwa sio tu zimeletwa ili kufurahisha tu au kuonyesha kitu ambacho hasio cha maana. Jumbe hizi zinaletwa kwa kusudi la kwamba watu wa Mungu wanaoishi katika kizazi hicho ambao sasa ndio sisi waupokee. Na Mungu anapoona kwamba watu hawapokei kile ambacho amewaletea, wakati fulani anaweza akaruhusu maangamizo. Kwa mfano hapa ana badala Kwa kuwa watu hawauamini ukweli, anawaletea nguvu ya kupotea, nguvu ambayo itawafanya wapotee ili wasiwapoteze walio nyuma yako. Wakati fulani wahi kusema ya kwamba kwa mfano kama mtu njia ya kwenda mahala fulani unaifahamu, alafu unakutana na mtu unakwenda hapo anakwambia huko unakokwenda siko huko, badala yake ni huku. Maana yake ni kwamba utaelewa kabisa ya kwamba huyu amepotea. Kwa hiyo kupotea sio maana ya kwamba Mungu anawachukia, lakini kwa kuwa wamechagua njia ambayo haitawaongoza wengine kwenda kwa Mungu, Mungu anawapa kupotea ili wale ambao wako kwenye njia wajue kabisa ya kwamba hawa wamepotea, wasiwafate. Kwa hiyo farasi hao ni wajumbe, na ujumbe unatoka kwa Mungu, na ujumbe unaotoka kwa Mungu, Mungu anatamani sana upokelewe, upokelewe na watu waliopelekewa. Na utaona farasi mweupe katika mafungu haya tuliyosoma. Huyu farasi mweupe ni mfano wa kuhesabiwa haki na ushindi. Ndio maana yeye ametajwa ya kwamba atashinda na kushinda tena. Ni alama ya kufaulu kwa Injili katika karne ya kwanza kabisa ya historia ya Ukristo. Na hili ni kanisa la kipindi cha mitume lile ambalo tulijifunza kwamba kuanzia mwaka 31 mpaka mwaka 100 AD ndipo kipindi cha kanisa hilo la mitume, na kipindi kilichowakilishwa na kanisa la Efeso kama tulivyojifunza kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na lile fungu la kwanza mpaka lile fungu la 7. Tulijifunza kwa kina, nadhani kama unafuatilia ndugu mtazamaji na msikilizaji, hapo ni mahala ambapo tumekwisha kujifunza. Kwa hiyo kipindi hicho cha wakati cha kanisa wakati wa mitume, kipindi hicho cha kanisa lililowakilishwa na kipindi cha Efeso ndicho kinachotajwa katika unabii wa Ufunuo sura ya 6 ukianzia fungu la kwanza mpaka fungu la 2, na kipindi hicho kinarudiwa hapo. Na utaona amebeba uta ambao mkononi mwake amebeba uta akiwa juu ya farasi, lakini mjumbe huyo aliyevaa nguo nyeupe, mavazi meupe, kama ishara ya ushindi, ishara ya utakatifu, ishara ya kufaulu na kufanikiwa. Na tumeona ya kwamba ni ushindi uliokuwepo hata wakati wa mwanzo kabisa Injili ilivyoendelea kushinda. Unajua wakati shetani alipofaulu kuwashawishi wanadamu wakamwangika Yesu msalabani ili kutimiza unabii wa ukombozi wa mwanadamu, alifika mahala akataka kuficha hata habari za kufufuka kwake. Maana hata Yesu alipofufuka siku moja tuliona ya kwamba wale askari waliambiwa na viongozi ya kwamba msiseme kwamba amefufuka, lakini mseme ya kwamba wanafunzi wake wamekuja wakamuiba. Yani kuonyesha ya kwamba kuna giza. Lakini hayo ni mambo ambayo hayakuwezekana. Tangu hapo uongo huo uliendelea kuwepo, lakini Injili iliendelea kushinda. Kwa lugha nyingine ni kwamba farasi huyu mweupe anaonyesha jinsi Injili itakavyoshinda duniani, jinsi habari njema japokuwa ina vita, japokuwa inafunikwa, japokuwa inazuiwa, lakini inaendelea kushinda na kushinda na kushinda. Ndiyo, kanisa limepita katika mazingira magumu. Kuna wakati watu walipigwa marufuku hata wasiongee, hata mitume wenyewe. Kadri utakavyojifunza hapa utaona wanazuiwa hata kuongea, hata kuhubiri, lakini waliendelea kushinda. Kwa mujibu wa unabii huu unaonyesha kwamba kwa sababu ni kipindi walichopewa kwamba Injili ishinde, waliendelea kushinda. Kwa hiyo uta mkononi ni uwezo na uhakikisho wa Roho Mtakatifu. Katika kipindi kile cha mitume, Roho Mtakatifu alihusika kwa karibu kuhakikisha kwamba Injili inaendelea, na alipata nafasi ya kukaa kwenye mioyo ya watu kwa sababu watu walifungua mioyo yao. Najua Roho wa Mungu anakaa ndani ya watu kwa kadri wanavyofungua mioyo yao. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba au hamjui ya kwamba miili yenu Ni hekalu la Roho Mtakatifu, yaani mahala ambapo Mungu anakaa kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuwaongoza watu wake. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako utaishi kulingana na neno la Mungu. Na Roho Mtakatifu akitoka ndani yako, huwa kuna roho wachafu wanaopata nafasi ya kukaa humu. Wewe kama hujawahi kuona, nadhani umeshawahi kushuhudia jinsi ambavyo roho mchafu akikaa ndani ya mtu anaweza kumtesa na kumtumia kwa mambo maovu kabisa. Na hiki sio kitu kigeni. Leo watu wanashuhudia mioyo ya watu iliyokaliwa na roho wachafu, jinsi inavyoharibu dunia, jinsi inavyoharibu, jinsi inavyosumbua watu. Na kwenye hicho kitabu cha Matendo sura ya 8 na lile fungu la 14 hadi 17 tunaona ya kwamba tunasoma ya kwamba na mtume walikuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu. Yaani Samaria hapo ni moja ya maeneo yaliyokuwa yanahubiriwa na yanakataa, lakini waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu. Silaha kubwa iliyokuwa katika kipindi hiki cha kanisa la kwanza, Roho wa Mungu alikuwa karibu na watu akiwaongoza na kuwasaidia, na aliishi ndani yao kwa sababu mioyo yao ilitakaswa, hawakuwa na uchafu na mafundisho machafu. Ni wakati ambapo mafundisho yalikuwa yenye haki, mafundisho safi ambayo hayajaharibiwa kwa mafundisho maovu kama kipindi chetu hiki. Na fungu la 16 anasema kwa maana bado ukisoma fungu la 16 anasema kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. Ndipo fungu la 17 linasema ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo uta ule unawakilisha uwezo wa Injili utakavyoenea, hasa ukiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Na maneno yaliyokuwa yanatoka kwenye vinywa vya hawa mitume, ili kanisa la kwanza ambalo limepewa nguvu ya kushinda, ni maneno yaliyokuwa yanatoka kama mishale mikali kabisa. Ikiwa inatoka kwenye uta wenye uwezo na yanakwenda yakiwa maneno makali yanayochoma. Labda nisome mafungu machache hapa kuonyesha hiki ambacho kinafafanuliwa katika hiyo sura. Kwenye kitabu cha Matendo sura ya 5 na lile fungu la 27 hadi lile fungu la 29 tunasoma kwamba walipowaleta hawa wakati wa mazuio ya Injili, walikuwa wanawazuia mitume wasiendelee kuhubiri, na wakiwa wamewakamata na kuwaweka jela kwa muda, wakaamua kuwaleta. Ndipo fungu la 27 anasema walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani akawauliza akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Yaani ilifika mahali watu viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa, wakati huo siasa na dini vilikuwa vimeungana na ndivyo vinavyoongoza nchi. Sasa viongozi wa kidini na wa kisiasa walipoona jinsi Petro baada ya Kristo kwenda mbinguni pamoja na mitume wengine wanavyoendelea kueneza ile Injili, na ile Injili imeambatana na matendo ya ajabu. Walipokutana na viwete waliwainua, walipokutana na vipofu waliwaponya. Asema ya kwamba wakawazuia, wakahisi ya kwamba serikali yao inaweza ikaingiliwa na dini iliyokuwa imemkataa Yesu inaweza ikadhoofika, na kitendo hicho kikafanya wawakamate na kuwaweka jela. Na walipowaweka mahabusu, baadaye wakawaleta kwenye baraza. Kuhani mkuu ndiye anayewauliza ya kwamba si tuliwaamuru kabisa ya kwamba msihubiri habari za mtu huyu Yesu Kristo, maana mnapohubiri habari hizi ni kama mnaileta damu yake juu yetu katika kizazi chetu. Nao wakasema ya kwamba sisi tunachojua inatupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Kwa hiyo ni watu ambao maneno yao yalikuwa makali kama mishale, hawaogopi wako mbele ya nani. Hii ndiyo serikali, hii ndiyo serikali ya wakati huo, imeungana dini na serikali, lakini hawaogopi kuambia makuhani. Kuhani alikuwa mtu mkubwa mwenye cheo kikubwa katika nchi. Kuhani alikuwa ni kama ndiye ukimuondoa mfalme, yeye ndiye anabaki kuwa mfalme. Lakini majibu ambayo hawa mitume wanayasema mbele zake, anasema ya kwamba mitume wakajibu akasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, maana hao makuhani ni wanadamu tu wa kawaida. Na ingawa waliwaendelea kuwazuia, lakini ninachohitaji tukielewa hapa ni kwamba anaposema ya kwamba na uta na ataendelea kushinda na kushinda, ule uta, mishale inayorushwa kutoka kupitia ule uta ni mishale mikali inayopenya bila vizuizi, kama hawa mitume walivyoendelea kuhubiri bila kuzuiwa na nguvu yoyote. Na ukisoma kile kitabu cha Matendo sura ya 4 na lile fungu la 12, waliendelea kusema ya kwamba, ukiendelea kusoma fungu la 12 hadi 13, kisha utaruka tusome fungu la 18 hadi 20, anasema walisema hao wanafunzi ya kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na fungu la 18 anasema wakawaita, wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Lakini fungu la 19 linasema ya kwamba Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Na fungu la 20 linasema maana sisi hatuwezi kuacha kunena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Maana utakumbuka Yesu kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 15 na lile fungu la 16, kabla hajawaacha wanafunzi wake aliwaagiza ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na akalirudia tena kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28, aliwaagiza hawa wanafunzi. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 ukianzia lile fungu la 20 na kuendelea linasomeka hivi. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 na lile fungu la tuanzie fungu la 19. Nasema basi akawaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Petro anaposema ya kwamba maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia, anarudi kuangalia kile walichoagizwa kufanya. Kile walichoagizwa na Yesu ya kwamba mtakwenda ulimwenguni mote muihubiri injili hii, mtawafanya wengi kuwa wanafunzi wangu, mtawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho na la Roho Mtakatifu, na ndipo mtawafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kitendo hicho ambacho Mungu aliwaagiza wanafunzi ndicho kinawafanya kuwa majasiri, na kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa pamoja nao, Roho wa Mungu alikuwa karibu nao, maana wamefungua mioyo. Ukifungua moyo wako na Mungu akatimiza ahadi ya kukaa ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu, basi utaongozwa na Roho Mtakatifu kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Sasa wanasema ya kwamba hatuwezi kutulia, tutaendelea kuhubiri. Na hii inaturudisha kwenye fungu la pili linalosema ya kwamba huyu mtu aliyevaa nguo nyeupe, mwenye mavazi meupe na amepanda juu ya farasi mweupe, huyu ameshikilia uta na maneno yanayotoka kwenye kinywa chake ni kama mishale mikali. Anatuonyesha ya kwamba wakiwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu hawakuzuiwa kuhubiri, na walitangaza kabisa ya kwamba Hakuna wokovu kwa namna yoyote ile isipokuwa kupitia kwa jina la Yesu, ambaye ukisoma kuendelea wanaeleza ya kwamba ninyi mlimwangika msalabani mkamuua, lakini huyo ndiye aliye na uwezo wa ukombozi kwa mwanadamu, kila mwanadamu awaye yote. Kwa hiyo tunaposoma kwenye hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 6 fungu la kwanza na la pili, linaonyesha historia ya kanisa la Mungu wakati wa mitume, miaka ya 31 mpaka mwaka 100, mahala ambapo lilianza kanisa kipindi kingine cha historia ya kanisa, ambayo sasa ukisoma fungu la Ufunuo sura ya 6 na ukaanzia fungu la 3 na kuendelea, anasema hivi: na alipoifungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Na fungu la 4 anasema akatoka farasi mwingine mwekundu. Kumbuka yule aliyetoka mara ya kwanza ni mweupe, lakini huyu anatoka farasi mwekundu sana. Sio mwekundu wa kawaida, ni mwekundu sana. Naye aliyempanda amepewa kuiondoa amani. Amepewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane. Yeye akapewa upanga mkubwa. Huyu akapewa upanga mkubwa, lakini aiondoe amani duniani na watu wauane. Huyu farasi wa pili ni mwekundu. Farasi mwekundu anawakilisha mauaji, mateso na mambo mengine mabaya, hasa waliofanyiwa wafuasi wa Yesu baada ya kipindi cha kanisa la wakati wa mitume, miaka baada ya mwaka 100 mpaka 313, ambacho ndicho kipindi cha kanisa la Smirna katika Ufunuo sura ya 2 na lile fungu la 8 hadi la 11, kwamba huyu malaika anapoita, huyu malaika mwenye uhai anapoita kwamba njoo, anayetokea ni farasi mwekundu. Farasi mwekundu, tena sio mwekundu wa kawaida, mwekundu sana. Na huyu farasi mwekundu anakuja kuondoa amani. Aliyempanda anakuja kuondoa amani duniani, na ni amani itakayoondoka watu wauane na watu wengi wauawe. Sasa kipindi baada ya kipindi cha kanisa la kwanza kabisa la mitume lililoishia mwaka 100 baada ya Kristo, kilianza kipindi kingine ambacho ndicho hiki sasa tunachokizungumzia, kilichoanza mwaka 100 mpaka mwaka 313. Hiki kipindi cha pili kinawakilishwa na kanisa la Smirna kama tulivyojifunza kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 2 kuanzia fungu la 8 mpaka lile fungu la 11. Maana ilidhaniwa ya kwamba baada ya mitume kuuawa, mtakumbuka mitume walipozidi kuhubiri, kama kwa mfano unaona sasa wanasema sisi hatuachi kuhubiri, sisi hatuwezi kuacha kufundisha yale tuliyoyaona na kuyasikia. Waliendelea kuhubiri. Baadaye unajua serikali imeshika upanga, na kwa kuwa serikali na dini vilikuwa vimeungana, basi wakaamua kuwaangamiza hawa mitume wa Yesu. Historia inaonyesha ya kwamba walianza kuwanyonga, walianza kuwachinja, walianza kuwaua kwa namna walivyoona vyema. Na hata ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 12 ukaanzia lile fungu la 3, utaona siku moja wanamkamata Yakobo na kumkata kichwa. Na watu waliokuwa wanashuhudia kitendo kile wote wanashangilia. Wayahudi kwa Warumi wa wakati huo waliokuwa wanatawala katika serikali ya wakati huo wakashangilia kwa kitendo kile cha mtumishi wa Mungu kukatwa kichwa. Na hawakuishia hapo, wakamkamata na Petro. Wakamkamata na Petro ili hatimaye na yeye wamuue. Kianzia fungu la kwanza la kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ya 12, tuanze na fungu la kwanza. Nasema, panapo majira yale yale, Herode huyu mfalme wa Kirumi aliyekuwa anatawala mpaka Yerusalemu na Wayahudi walikuwa chini ya utumwa wake, akanyoosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na fungu la 3 linasema, akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, Akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamulinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumuweka mbele ya watu ili naye amuue. Sasa wakati serikali ya wakati huo, wakati makuhani walipogundua ya kwamba hawa watu haiwezekani kuwazuia kuhubiri, maana wanahubiri huku ikiambatana miujiza nyuma yao. Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ya 16 na ile fungu la 17, Yesu aliwaambia ya kwamba miujiza itaambatana nao, watafufua wafu, watashika nyoka, watafanya hata wakinywa sumu hawatakufa. Yani walijaribu kuwaua kwa namna yoyote, kwa kuweka hila, wakaweka na sumu, lakini hawakufa kulingana na neno la Mungu lilivyokuwa limesema kwenye hicho kitabu cha Marko. Unaweza kusoma kwenye kitabu cha Marko sura ya 16. Naomba tusome pamoja nawe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kwamba kwenye hicho kitabu cha Marko sura ya 16 ukisoma lile fungu la 10, tuanzie fungu la 15 tuendelee mpaka lile fungu la 17 ili kuelewa hiki ninachokizungumza. Fungu la 15 linasema ya kwamba akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na fungu la 16 linasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ishara hizi zitafatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, mashetani yatakuwa yakitoka, watasema kwa lugha mpya. Ukumbuke ya kwamba hakukuwa na wasomi wengi, kwa hiyo wakienda kwa watu ambao hawajui lugha yao, Mungu anawapa kusema kwa lugha ile, sio hizi zinazonenwa siku hizi na watu ambao wananena wasichokijua. Lakini wao kama walienda kwa Wayunani na hawajui Kiyunani, Mungu aliwapa kunena kwa lugha mpya. Na fungu la 18 anasema watashika nyoka, hata wakinywa sumu, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yaani namna Mungu alivyowapa uwezo watu hawa, aliwapa uwezo mkubwa, na kwa sababu walikubali Roho wa Mungu akakaa ndani yao, walitenda miujiza mikubwa ambayo haikuweza kukanushwa. Miujiza iliyofanya serikali ya wakati huo itishike kwamba yanakwenda kufanyika mapinduzi makubwa. Huyu Kristo ambaye tulimuua tukadhani ya kwamba tumemteketeza, wanafunzi wake wamekuja wametenda mambo makubwa hata yamkini kuliko yale ambayo tulikuwa tunayashuhudia. Na Yesu mwenyewe alikuwa amesema ya kwamba ninyi mkiniamini mtatenda hata zaidi ya niliyoyatenda. Mtatenda mambo makubwa. Na hawa mitume wakafanya mambo ya kutisha. Sasa kilichofuata, mabaraza ya nchi yakakaa yakaazimia ya kwamba yaanze kuwaua. Wakadhani ya kwamba wakiwaua basi injili hiyo itakoma, maana wao ndio wanaojua huo ukweli, na maana walishawaambia ya kwamba sisi tuliyasikia na tuliyaona. Sasa wakadhani ya kwamba hawa waliosikia na hawa walioyaona wakiuawa wakaisha, maana yake injili nayo itakwisha. Ndio maana nimesoma kwenye kitabu hiki cha Matendo sura ya 12 kwamba akanyoosha mkono, Herode akanyoosha mkono, maana wameshaazimia, akamkamata Yakobo akamuua kwa upanga, akamchinja. Na akategea aone watu watakavyolichukulia. Akashangaa watu wanafurahi, Wayahudi wanafurahi, serikali yote inafurahi. Akaona aha, kama hii ndiyo njia ya kuwatokomeza. Akaamua kunyoosha mkono tena, akamkamata mtume mwingine Petro. Sasa ukisoma muda hautoshi, lakini ukisoma hiyo sura mpaka mwisho, sura ya 12 ya kitabu cha Matendo, Petro akiwa gerezani analindwa na vikosi. Utaona vikosi vya askari wanne wanne, tena vikosi vinne vinamlinda, lakini malaika alikuja akamtoa nje, akaendelea kuhubiri. Na kitendo hicho kikaendelea kuwatisha, na kuwaonyesha ya kwamba hili ni swala gumu. Sasa ilidhaniwa ya kuwa baada ya mitume kuuawa Ukristo ungekoma.
Ingawa sheria za kipindi hicho, hasa cha kipindi cha kanisa lililofuata kanisa la mitume, zilikuwa zinaamuru kwamba anayepaswa kuabudiwa ni mfalme, sio Mungu wa mbinguni. Lakini pamoja na vikwazo vya kiuchumi vilivyokuwa vimewekwa, mateso yaliyokuwepo, Ukristo uliendelea kustawi, watu waliendelea kumwamini Kristo, watu waliendelea kufuata ukweli wa neno la Mungu. Ndipo mfalme wa wakati huo katika kipindi cha hicho anayeitwa Mfalme Diocletian aliamuru mateso makali na kuamuru vifo kwa Wakristo kuanzia mwaka 303 mpaka mwaka 313. Kile kipindi tunachokisoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 fungu la 10. Maana fungu la 10 linasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hicho kipindi cha wakati wa kanisa la Smirna ni kipindi ambacho watu waliteswa. Maana farasi yule anayeonekana ni farasi ambaye ni mwekundu, akiwakilisha mateso na vifo. Na kweli watu waliteswa. Soma kile kitabu cha Waebrania sura ya 11, Paulo alipokuwa anarejea historia ya wakati huo, ukisoma fungu la 10 na fungu la 36 anasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo na kwa mafungo, wakafungwa na kwa kutiwa gerezani. Na fungu la 37 anasema, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi ya kondoo na ngozi za mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya. Ni watu ambao fungu la 38 linasema ni watu ambao ulimwengu haukustahimili kuwa nao. Ni walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi, wakikimbia adha za serikali za wakati huo. Tumshukuru Mungu tu kwamba serikali yetu mpaka sasa inaruhusu uhuru wa dini, watu wanahubiriwa. Zipo serikali zikija kama hii ya Diocletian aliamua kuweka sheria kwamba yeye ndiye aabudiwe, sio Mungu wa mbinguni, na wote waliokuwa wanafanya kinyume na hapo, akaamuru wauawe, akaamuru wafe kwa wingi, na kitendo hicho kikawafanya wao wakimbizi milimani, na waliokamatwa wakachinjwa, wengine wakawa wanakatwa na misimeno, wengine wanavalishwa mavazi ya kondoo, wanachunwa kondoo, wanachunwa, wanavalishwa ngozi za kondoo, alafu wanaachiwa kudaruliwa na simba. Wengine walifanywa mambo mabaya, waliteswa, na kwa kipindi hicho watu wengi walikufa kwa sababu tu ya kuteswa. Lakini Mungu anasema ya kwamba watavumilia mpaka mwisho. Bado waliendelea kuongezeka, na walikuja kushangaa ya kwamba kadri wanavyowaua ndivyo walivyoongezeka. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya hiyo ya 6 na lile fungu la 5 hadi la 6, utaona anasema, na walipoifungua muhuri ya tatu, nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema, njoo. Na nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake. Fungu la 6 linasema, nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyadhuru mafuta wala divai. Hicho na farasi aliyefata ni farasi aliyekuwa mweusi, aliyetangulia, aliyekuwa aliyefata huyu farasi mwekundu, mwekundu anayewakilisha mateso na maumivu makali yatakayowakuta watu wa Mungu, watu walioteswa na kuangamizwa na kuumizwa. Lakini cha ajabu, kadri walivyoumizwa ndivyo walivyoongezeka. Sasa kikafata kipindi ambacho farasi anayekuja ni mweusi, na yeye aliyempanda ni mtu ambaye anakuja na mambo ya maafa, hakuna uzima ndani yake. Na hiki kilikuwa ni kipindi sawa na kipindi cha wakati wa Pergamo.
Hiki kipindi tunakisoma kwenye kile kitabu cha Ufunuo 2 fungu la 12 hadi fungu la 17. Ni kipindi ambacho Mfalme Konstantini alipoangalia na kuona ya kwamba watu kadri wanavyouawa ndivyo wanavyoongezeka, kadri wanavyowaua ndivyo wanavyoongezeka, kadri wanavyopanga na kuwaua na kuwatisha ndivyo wanavyoongezeka. Akajifanya ameongoka na akaruhusu maridhiano, yani akafanya maridhiano kati ya Ukristo na wale wanaopinga Ukristo. Akaruhusu kitu kama hicho, na kama mfalme wa wakati wake akaingiza upagani mwingi kanisani. Upagani ukaingia na ukastawi, na kanisa likavunja kanuni nyingi za Ukristo, hata ubatizo ukabadilishwa. Tuliwahi kujifunza ya kwamba hata yeye mwenyewe alivyobatizwa akaanza kwa kunyunyiziwa maji. Ubatizo ule ambao Kristo alibatizwa ukiwa na maana ya maisha, kifo na kufufuka kwake, kwamba mtu anapozamishwa ndani ya maji mengi kama Kristo alivyozamishwa ni ishara ya kufia dhambi na kufufuka, ukaondolewa. Huyu mfalme Konstantini akavunja kanuni nyingi ikiwemo hiyo, hata kanuni ya ibada nayo akaivunja, kama tulivyowahi kujifunza hapo nyuma. Akatangaza siku ya Jumapili kama yani kwa maana ya Biblia siku ya kwanza ya juma, kwa leo inaitwa Jumapili, kama siku ya ibada. Lakini haikuwa hivyo mpaka pale alipokuja kufanya maridhiano. Kama kuna kitu cha kukiogopa katika maisha haya ni wakati kanisa linapoacha neno la Mungu likaridhiana na ulimwengu, yani ulimwengu ukaingizwa kanisani. Maana ulimwengu na kanisa havipatani kabisa. Mungu anasema kwenye kile kitabu cha waraka wa pili sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 fungu la 15, anasema ya kwamba msiipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba kunaondoka ndani yake. Kwa hiyo dunia inapoingizwa kanisani, watu wanafanya maridhiano na mambo ya dunia, eti tamaduni na mila na kanuni za duniani zinaingizwa kanisani, hazileti wokovu, badala yake zinaleta mauti, giza kubwa kabisa. Na hiki ndicho kipindi ambacho hata Biblia ziliadimika sana, maana walianza kuzikusanya na kuzichoma. Ndicho kipindi kilichoanza kuzichoma, na viwanda vilivyokuwa vinazitengeneza vikakomeshwa na kukaadimika. Habari ya Injili ya Biblia zikaadimika. Haikuwa rahisi hata kuinunua kama utaipata, kwa sababu watu hao walikuwa wameteswa. Mifumo ya kibiashara ilibadilishwa, wakawekewa vikwazo, hawakuwa na fedha. Kwa hiyo hata kununua Biblia ilikuwa ni kazi ngumu. Badala yake zikainuliwa falsafa za wasomi. Wasomi wa wakati huo, falsafa zao ndizo zikainuliwa, zikatukuzwa na kutumiwa badala ya Biblia. Badala ya Biblia watu wakawa wanatumia falsafa za watu, za wasomi wa wakati huo. Utakumbuka katika mji wa Pergamo kulikuwa na maktaba kubwa kabisa, maktaba ambayo ilikuwa na vitabu vyenye falsafa zaidi ya 2000, na hizo ndizo zilizotumiwa kwa kipindi hicho. Watu wakawa wanafundishwa maneno ya watu badala ya neno la Mungu. Na hali ya watu wa Mungu ilizidi kuwa mbaya sana, maana farasi mwekundu aliyekuwa anawakilisha mateso na vifo anapita, inakuja farasi mweusi ambaye anawakilisha giza la kiroho. Giza la kiroho, kwa sababu ya hilo giza la kiroho, njaa ya neno la Mungu ikatokea. Maana injili sasa haitoki kwenye Biblia. Neno la Mungu sasa limefichwa. Neno la Mungu sasa halichapwi. Neno la Mungu sasa linachomwa. Neno Biblia watu hawaruhusiwi kuwa nazo. Njaa ikaja kama alivyoitabiri Amosi kwenye kile kitabu cha Amosi sura ya 8 fungu la 11 na kuendelea, anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko, wakilitafuta neno la Bwana wasilione. Hiki kipindi ni kipindi ambacho neno la Bwana halikuwepo, na hata watu waliokuwepo ni mithili ya alichokitabiri Amos ya kwamba siku hiyo wanawali wazuri na wavulana wazuri watazimia kwa kiu, wakilitafuta neno la Bwana lakini hawataliona. Sasa Ingawa kipindi hicho shetani ndiye aliyekalia utawala, yaani ndiye aliyekuwa anatawala katika kipindi hicho kupitia mawakala wa kibinadamu. Kwa mfano kipindi hicho cha zama hizo alikuwa anamtumia mfalme Konstantini. Bado watu wa Mungu, Mungu aliwasaidia. Mungu aliwasaidia wakasimama imara. Hakuna wakati ambapo neno la Mungu hata kama liliondolewa, eti giza lilikwenda likashinda, watu wa Mungu wakashindwa. Katika kipindi ambacho wengi walisombwa na maridhiano ya ulimwengu na kanisa, bado kuna watu wa Mungu waliendelea kusimama imara. Maana kipindi hicho kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 fungu la 13 nasema, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nawe walishika neno, nao walishika neno, washika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu. Hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Yaani kipindi kigumu sana, kipindi ambacho watu walikuwa hawana neno la Mungu. Ndio maana yule malaika anasema ya kwamba aliona neno la Mungu likiadimika. Aliona neno la Mungu likiadimika. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tutaendelea kujifunza sura hii ya 6, lakini kwa sasa kwa sababu muda wetu umekwisha, nikualike tupate kuomba, nikukaribishe tena katika kipindi kinachokuja. Mungu wetu mwema, mtakatifu, ketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa fursa uliotupatia tena ya kujifunza neno lako la uzima. Neno hili likaendelee kuwa chemichemi ya uzima ndani yetu, likitusaidia kuelewa hasa katika kipindi chetu hiki cha mwisho. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.